Yeye anakupiga vitu usifanikiwe. Sasa wewe umeombea afanikiwe ili weje? Ndio watu wanaharibikiwa kutokuwa na maarifa. Watu wengi wanaharibikiwa kutokuwa na maarifa. Watu ambao wanakutesa, afu wanapiga magoti, Mungu mbariki kabisa huyu mtu, aendelee kuishi kabisa, ili anapofanikiwa ajione kwa macho. Mafanikio gani ambayo uko nayo wewe? Mafanikio gani? Yeye anakuzuia baraka isivae mwili wako, yeye anazuia ili usifanikiwe. Sasa hautafanikiwa sasa je, wakati yuko pale kwenye mazingaombo kuharibisha maisha yako. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Kwa hiyo tunalazimika usio na metide ya kuombea watu, hata mikono yako usio na relation na adui yako. Relation ya nini? Mna relation gani ya kati ya wewe nuru na giza? Hakunaga. Ingekuwa nuru na giza ungekuwa na relation, na sisi vile vile tungekuwa na relation na maadui zetu. Sisi kanaeleweka vizuri hapo. Biblia tuambia nuru na giza ni vitu vile viko different. Ina maana mtu mwenye yuko kwenye giza na mtu mwenye yuko kwenye nuru ni watu wawili ambao uko tofauti. Sasa mimi kwa nini na share na mtu ambaye yuko kwenye giza na mimi niko kwenye nuru? Anaobadilisha mtu ni Mwenyezi Mungu pekee, sio wewe mwanadamu. Anaochange historia ya mwanadamu ni Mungu pekee, sio wewe ambao unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndugu mmoja ambaye mke wake alikuwa anajidai sana. Huyu ndugu yangu ni mtumishi wa Mungu, akawa mwanamke ambaye anashindikana. Nikamwambia mapema, huyu sio mwanamke, huduma ambayo uko nayo na huyu mtu mwanamke hamwezi endana. Mungu wangu atambadilisha, Mungu wako atabadilisha. Nilikuwa bado sijaokoka. Mungu wako atabadilisha. Najua kwamba anaobadilisha mtu ni Mwenyezi Mungu, sio wewe. Wewe ni mwanadamu kama mimi. Hapana, Mungu wangu namuomba mimi atambadilisha huyu mwanamke, atakuwa bien. Atakuwa bien. Okay, toleka. Safari tukaendelea. Mwisho ule Mungu ambaye alikuwa anasema atambadilisha, yeye ndo akabadilishwa. Akatoka katika yale mazingira ya Mungu akakuwa katika mazingira ya giza. Kwa sababu alikuwa anaweka kwamba yeye jinsi anavyoomba alijisahau kama shetani haiko nguvu. Shetani mwenyewe anawasiliana na Mungu. Shetani ndo anajua mazingira ya Mungu. Sisi hatujawahi kukafika hata siku moja. Biblia inatuambia kwamba shetani na Mungu ni watu ambao wanawasiliana. Mtu ambaye anaingia katika nyumba bila kufungua hata dirisha, anafika ngambo, wewe unasema eti mtu wa kawaida. Mnaona ni jambo la heri hilo. Mtu anaingia pia ameshaingia chumbani kwako, anakusumbua tena pia ameshakuwa Afrika. Mnaona ni jambo la kawaida? Mnaona tu ni masiala.
Yesu.
Mtoto mmoja alikuwa na wanga kule Malawi. Hii ni historia ambayo iko na mtoto huu uchawi tulimwombea hapo hapo kwa masimu hapo na akapona. Huyo mtoto alikuwa toka, alikuwa anatuma na kambi ya giza kule Malawi. Anafika mpaka chumbani kwetu anatuangalia na chumba jinsi kilivyo na sehemu ambayo tunaweka kila kitu, akakuwa anatuhadisia kinaga ubaga mtu ambaye yuko Malawi. Mnaona jambo la hili? Alituambia kwamba chumba chenu kiko hivi, kuko kitanda cha hivi, nguo zako ziko hapa, kila kitu kama vile anaishi katika hiyo chumba chetu. Akatuhadisia kila kitu. Na sisi tulikuwa nakuja hapa kuja kubeba tu mother, my wife. Ndo mlengwa. Lakini alifeli. Kila kitu anachofanya alikuwa anashindwa. Kila kitu anachofanya akafeli, akasarenti. Mikono ikafanya sasa huduma. Ndio maana mara nyingi naitoka full network. Mimi naitoka full network.
Amen.
Kwa sababu kila muda nakuwa natembea na Yesu. Kila wakati nakuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu ambao wanatoka Afrika kufumba na kufumbua sekunda ameshakuwa hapo Marekani. Afu wewe unasema eti ni rafiki yangu, huyu rafiki ni ndugu yangu, unakuwa na chati naye, unakuwa na wewe ni mjinga. Unaumia katika ujinga. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Kwa hiyo Mungu akishakupa mikono ya baraka, usijichanganye na watu ambao hawajui thamani ya Mungu. Kuna watu wanajikoroga wenyewe tu. Mungu ameonyesha huyu mtu ambao uko naye huyu. Nakumbuka siku moja, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo acha niongee hivi. Tuko backside na mama yangu pako. Mungu anatusaidia akatuonyesha vision. Mungu akatuambia hivi, mkitoka hapa mkienda nyumbani, Msisalimiane mikono yenu, kwa sababu kuko watu ambao wanatega mikono yenu ili wanasi mikono yenu katika njia mbaya. Sawa? Tukasikiza ujumbe. Mimi wa batu mimi hapa nikishasikia ujumbe wa Mungu sikuwa na masiala. Kusikia nikachukua sisi kumaliza ujumbe hapa. Kuweka Biblia yangu nikaenda. Nikaenda njia ambayo sikutana watu ili wasisumbue. Ili njia nikienda hapa sisi ambao tulikuwa karama ya kuongea nitakuja kuzungumza hapa na tunapashana mikono hata kikatili. Nikazunguka njia ambayo ya mbali nifike nyumbani. Mimi ambaye nilichukua ujumbe na uzito nilifaulu. Wale ambao walichukua ujumbe na kudharau kufika njia na kapashana mikono na wengine wakapata maganzi na mpaka wengine wanauma leo. Kudharau. Ina maana mikono, Mungu akisha kuambia mikono ambayo ya baraka, usidharau mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mikono ambayo tumebeba sisi ni mikono ambayo inatakiwa ifanye kazi. Ndio maana leo nimeweka, leo tutatumia meza ya Bwana. Nitaombea hii meza ya Bwana. Leo nimeleta meza ya Bwana. Nitaiombea hapa. Kila mmoja ambaye atakula leo atatumia damu ya Yesu Kristo na mwili wake leo. Nina uhakika kazi atapata, nina hakika magonjwa ataweka, nina uhakika mafanikio atapata, hata shule atapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo ninakuja leo utofauti na siku zingine, kwa sababu leo nitaombea watu katika mikono yangu, na leo hii tutatumia meza ya Bwana, nitaiombea kwa sababu kile ambacho kikiombea na mpaka la mafuta katika haki na kweli lazima kitazaa matunda. Ndio maana hapo kina Stefano kilizaa matunda kwa kina Stefano, hapo kina Paulo leo wanadumu mpaka historia leo wanadumu kwa sababu waliwekewa mikono watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niletee meza hapa. Niletee hapo mawefu. Niletee hiyo zawadi ya Yesu Kristo ifanye kazi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuletee maiki mwingine hapa. Kapo mamangu. Tuletee maiki mwingine hapa. Maiki hii fungua hata hii. Leta hii hapa iko hapa karibu. Hii ifungua, mpashie mazo ya maiki. Uko nyingine hapo. Tumikisha hiyo tu. Hallelujah. Hii hapa ni mkate pamoja na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii hapa nitatamka matamko kwa kila mmoja ndani ya siku ya leo. Imani yako ipande level. Kama ni kutapika utatapika kitu kibaya, kama ulitumia sumu utapona leo, na kama ulifanywa chochote kile ambacho kilifanyika katika agano yote ya giza, nina uhakika leo ukitumikisha meza na mabadiliko yatatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaombea hii divai na mkate. Mungu atende mambo makubwa kwa kondoo ambazo zitatumia hizi divai. Tuombe. Baba wa milele, mkombozi uliye hai, Jehova Jireh, muumba mbingu na nchi, Mungu uliye hai, Mungu uliyetuweka katika chama cha Ukristo, hiki ni chakula chako ambalo ulisema kwamba tukitumiki.